Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu Waislam, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa taufiki ya kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa kesho ni siku ya Eidul Fitri, siku kubwa mno, siku ambayo kwamba ina kila sampuli ya kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwalipa wale ambao kwamba wametekeleza mazuri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani ya siku hii kubwa ya siku ya Eid kuna sunna nyingi sana ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea. Miongoni mwa sunna kama hizi ni takbirat yaumil Eid, ni kutoa takbira. Kila mmoja jihimize majumbani, madukani, masokoni, kama walivyokuwa wakifanya salafu na saleh ndani ya siku kama hii. Kwa hivyo baada ya kuandama kwa mwezi, takbira za siku ya Eid zinaanza. Vile vile ndugu zangu Waislamu, ni alghuslu, kuoga na kuwa msafi, kujipaka manukato, kuvaa nguo nzuri, kujihakikisha kwamba umejiweka katika hali mzuri ili upate kuelekea katika swala ya Eid. Jambo la tatu ambalo kwamba ni la sunna vile vile ni kufuturu kabla ya kwenda kuswali swala ya Eid, kwa sababu hii inaitwa Eidul Fitri, tofauti na Eidul Adha. Vile vile maasha almuslimin, ni mtu kuelekea katika swala ya Eid, kila mmoja, watoto, kina mama, wajane, watu wote wahimizwe katika kwenda kuswali swala ya Eid katika sehemu ambayo kwamba imeandaliwa kwa ajili ya swala ya Eid. Vile vile maasha almuslimin, ni sunna kupeana tahnia na pongezi. Kila mmoja ampe pongezi mwenzake, tuombeane kheri, taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Mwisho ndugu zangu Waislamu, ni nasaha ya siku ya Eid kwamba siku hii ni siku tukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatupa tahadhari kwamba yeyote ambaye kwamba atamuasi Mwenyezi Mungu siku ya Eid ni kana kwamba amemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, kama alivyosema, man asa Allaha yawmal Eid fakaannama asahu yawmal waid. Kwa hivyo tuweni na tahadhari, kheri na mazuri tuliyofanya Ramadhani vile vile tuyachunge baada ya Ramadhani, kuanzia siku ya Eid kuendelea mpaka Ramadhani ikitupata nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.